Ni Mwalimu Onesmo Mnkondya, jembe kweli kweli. Karibu uzungumze.
Asante sana. Mimi naomba niwasalimie kwa kupunga mkono namna hii. Hata kule nimewasalimia wote. Itepula wao, Mbozi wao, wanafunzi wanaoenda kumaliza wao. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani, bwana kakae kwenye kiti chako bwana. Na viongozi wangu wa chama, mwenyekiti, katibu na katibu mwenezi, na wajumbe wa kamati ya siasa wote nawaona hapa. Mtambue uwepo wa wazee wetu wa mila nawaona huku, wachungaji na baba zangu wazee nawaona wote wapo, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya shule ambaye aliwahi kuwa mkuu wangu wa shule na aliyenipika huyu babangu Takoma Wakata baba, asante sana. Lakini nitambue uwepo wa wazazi wote, akina mama, akina baba, nitambue uwepo wa vijana, nitambue uwepo wa wanafunzi wetu wanaokwenda kumaliza na wanaobaki, ndugu jamaa na marafiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuwasahau walimu wenzangu, naona mpunge mkono namna hii. Asante sana. Wewe Mwakata, niseme tu sitachukua muda, mimi dakika mbili tatu huwa zinanitosha ili nisiwachoshe watu. Kwanza tumefurahi kupitia hapa. Mkuu wa shule, asante kwa kutukaribisha. Uliposikia tunaenda Halungu kwenye kampeni zetu, ukatamani tupite hapa tuwasalimie, na sisi hatujasita, tumepita kukusalimia wewe na shule na watu wote. Kwanza tuwapongeze kwa sherehe nzuri ambao mnaendelea nayo. Nakumbuka mwaka jana mlinialika kama mgeni rasmi na nilikuwepo hapa, sherehe nzuri kama hii. Tuliwahi kununua kompyuta mashine hapa, tukaleta vifaa vya umeme, tukachangia na vitu vingine vingi. Nishasahau na kusahau kwa sababu hapa mimi ni nyumbani, na chakula kwa ajili ya wanafunzi. Wageni wangu na wenyeji wangu tuliongozana wote. Sasa niwatambulishe rasmi hapa, mimi ndio nyumbani, na shule ya msingi nimesoma hapa. Hii hapa kuna shule ya msingi hapa. Hii sekondari tumejenga hivi karibuni. Kwa hiyo mimi ni zao la Itepula, mimi nimezaliwa kijiji hiki. Kwa hiyo wote hapa ni wazazi wangu, mama zangu, na wengine wadogo zangu, wengine kaka zangu. Kwa hiyo najivunia kuzungumza nyumbani. Karibuni sana nyumbani, mjisikie amani kabisa, na wakati mwingine mkialikwa mje. Mkuu wa shule, kwa majina naitwa Mwalimu Onesmo Madison Mnkondya, wote wananifahamu na mimi ndiye mgombea ubunge jimbo la Mbozi. Nichukue fursa hii kuomba kura kwa hadhara hii, kwa sababu huu ni wakati wa kampeni. Nimwombee rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na juzi mlisikia tulipoomba barabara Mloka Msamba kwa kiwango cha lami, alisema na wote mlisikia, akasema barabara hiyo nitawapa kwa kiwango cha lami Mloka Msamba. Kwa miaka hii mitano anakwenda kutupa barabara hii, na sisi tuna haja, tuna sababu ya kumpa kula nyingi za kishindo. Mimi natamani Mbozi tuongoze kupata kula nyingi, tuongoze Tanzania nzima, mama apate kula nyingi. Kwa hiyo asibaki mtu nyumbani siku ya uchaguzi, itakuwa sikukuu, mkachague, mkampigie mama kula nyingi. Akishinda kwa kula nyingi Mbozi atatukumbuka haraka sana, barabara hii tutapata mkeka. Si mnaona tunavyosumbuka? Tunataka iwe mwisho miaka mitano mkeka lami kutoka Mloka Msamba, tusafiri vizuri, nauli zipungue, mazao yasafirishwe vizuri, tutabamila jenga ubamila mani. Kwa hiyo lakini Mheshimiwa Rais wetu tulipoomba pembejeo mbolea alisema imefika, inakwenda kusambazwa hivi karibuni. Kwa hiyo wakulima msiwe na shaka. Lakini nijiombee kula mimi mwenyewe, mtoto wenu naomba kula nyingi. Wangapi watanipa? Ndio wanaigamba. Na mimi nitakupa ushirikiano mkubwa. Tutafanya kazi kamanda wangu usiku na mchana, tutashirikiana na hao wakuu wa shule hawa. Mimi si ndo mwalimu. Nyie msio na shaka bana. Tukishaingia watoto wetu na nyie kwenye taasisi zenu, mambo safi. Tunaomba kura zenu za Mheshimiwa Rais, kura za Mheshimiwa mbunge na kura za Mheshimiwa diwani. CCM oye! Mwisho tumeona tuwasalimie kwa kuwapa bahasha hii, tuongeze mfuko kidogo. Hatuwezi kupita hivi hivi. Mkuu wa shule, hii bahasha bwana, Mgeni rasmi yuko mbali, nitamani kukabidhi bwana, ili utakapokuwa unaongezeka. Aha, basi mkuu wa
Makofi na vigelegele.
basi tuna mkutano wa kampeni pale Halungu, lakini pia tutapitia hapo Ruati Sekondari na penyewe pana mahafali kama hii. Nawapenda sana baba zangu, nawapenda mama zangu.